Kufuatia kuongezeka kwa visa vya uhalifu katika maeneo tofauti ya Ngong, Mathare, miongoni mwa mengine, wakazi na maafisa wa usalama wamefanya kikao cha pamoja katika kijiji cha Mathare ili kujadili njia mwafaka za kukabiliana na visa hivyo. Wakazi wameeleza kuwa wamekuwa wakiishi katika hali ya wasiwasi. Kundi la vijana limekuwa likiwavamia wakazi kwa silaha kama vile visu na kuwanyang'anya bidhaa zao. Wakazi wameeleza matumaini yao kuwa kikao hicho kitazaa matunda na kukomesha uhalifu.
Pale barabara ile kubwa, mtu akitokea na mahali anatolewa kila kitu yote anatupwa na huku. Tena kijana wetu tunaogopa, ala kijana wetu anafanya kazi. Shauri mtu akitokea kazi mahali anaweza kugongwa. Sasa tunataka msaidie huku moja, tunakaa na sisi tunapandaga damu kanya mimi nilienda hospitali kile nini napewa dawa ya kupanda damu. Shauri ufikirio kilala ni ile unafikiria unaweza kugongwa.
CS mwenyewe amesema ya kwamba ako tayari kukabiliana na mambo haya, na amesema ameongea paka na wanabodaboda ya kwamba kila stage itakuwa na roll call ambayo inajulikana members wa stage fulani ni kina nani, ndiposa mtu akitoka mbali kama ni Kawangware ama ni kule Kibera ama mtaa mwingine wowote akuje kwa stage yetu ili kufanya ukora ataweza kushikwa.
Nikikushika forget, nikikushika forget. Nikikushika sahau. Ukikaa mkono yangu, wale walikuwa sasa sijui ni watatu na vijana tumeshika tatu. Lakini nikasema kwanza kwa sababu sijui vile mlikuwa mnakaa hapo nyuma, wacha kwanza nifanye tu nusu kama quarter tu. Ndio sasa nifikishe message. Ndio sasa next time kama tumeshasema vile tunapanga, si next time mtu hata nilaumu.